Mnaweza mkaniambia sasa hivi mmetoka wapi?
Shikamoo anko.
Na sasa hivi ni saa ngapi?
Saa 12 anko.
Hivi saa 12 ndio muda kutoka shule, si ndio? Nyie watoto, nitakuja niwapige siku moja nyie. Walidi, nilitegemea ndo mkubwa mwelekeze huyu mdogo. Lakini umekuwa ni mjinga kiasi hicho.
Anko, wakati natoka shule nilimpeleka mwenzangu hospitali akawa anajisikia vibaya.
Umempeleka hospitali, si ndio?
Ndio anko.
Na hiyo pesa umepata wapi?
Ile pesa unatupatia kwa ajili ya matumizi huwa tunaweka akiba ndio inasaidia kule hospitali.
Kwa mimi mnanifahamu ni mjinga, si ndio?
Hapana anko. Tumetoka hospitali tukiwa na karatasi kama unataka uthibitisho.
Hebu nipatie nione karatasi.
Sawa.
Alex, habari yako?
Naam boss. Salama boss.
Sasa Alex, kuna kitu nataka nizungumze na wewe. Nadhani unafahamu uwepo wako hapa nyumbani.
Ndio.
Yaani sio kulinda tu vitu vya hapa nje, hapana. Na kulinda vitu vyote vya hapa ndani na watu ambao wako ndani pia. Sasa kuna kitu nataka nikwambie. Ni kwa mimi natoka, naomba wako zangu wasitoke. Yaani naomba uwachunge kabisa. Na kama utakuwa na shida yoyote ile ya nje, naomba usike wewe kwenda kuwanunulia. Nisingependa kuona kwamba nikuja hapa nyumbani anko zangu hawapo. Hicho kitu sikitaki kuanzia leo. Nadhani utakuwa umenielewa.
Bosi, nikutoe shaka. Mimi nitafanya kama ulichoniagiza bosi wangu na nitawasimamia kwa ufanisi mkubwa sana bosi.
Uwe na siku njema.
Sawa bosi, na kwako pia.
Waja nangu mjusi. Unajua simu yako imenishtua sana. Alafu mazingira niliyokuwepo ilikuwa sio poa kabisa.
Poa, unasikia kitengo? Hakuna siku kama leo. Yaani katika siku zote ambazo nishawahi kupiga mishindo, leo nimepiga mshindo wa hatari. Huwezi kuamini. Yaani siku ya leo nimepita mahali fulani hivi, nimepiga mambala hayo ya kutosha mwanangu. Sasa sikia. Kuna mbala kama la kwanza hili hapa. Hiyo yote ni kazi mwanangu, unajua yani kila nitakayokuwa naitwa bubu hapa ni bonge la kazi. Ya kwanza hiyo hapo. Ya pili hii hapo. Ya tatu hii hapa. Umeona hii kazi? Yaani babu, hii kazi na mimi itakuwa ni mashine kuliko wateza ambazo nimekupatia. Sasa sikia. Hiyo kazi moja hiyo hapo na kubless. Hizo kazi zingine hizi mbili hizi hapa. Hii hapa na hii. Hii kazi moja watanipa pata utatu na hii hapa nyingine pata utatu. Kulikuwa tumemalizana hapo.
Kwa nini mwanangu sio kesi wala nini sawa?
Ndio.
Sema umeona ile mbala? Hii mahali mwanangu.
Imeiva hiyo.
Sasa unajua tunafanyaje? Ili ngoja tufusi hili. Alafu unajua tunafanyaje?
Ndio.
Tuingie beach na wale wachumba sawa?
Sasa hapo umenena. Unajua 105?
Kikosi.
105 kilichosaulika wapi?
Kikosi hicho. Msituni.
Kweli kweli. Lakini sasa sikia mwanangu. Kuna jambo lingine nilikuwa nataka nikupange. Wewe kazi zangu najua unaijua. Kazi zangu babu sio ya halali. Haya mambao unayoona haya, kuja kukamata nayo, mimi sihusiki na chochote hapo. Cha msingi kuwa makini babu, unapoona yani hata mtu ambaye anakuja kuchukua si kununua kwako, kwa ni makini. Ukija kukamatwa sehemu yoyote sitaki unihitaji. Wewe ndio kitengo, ndio maana nimekuletea kazi. Na kuheshimu, tunaheshimiana babu. Kazi hizo hapo, kapige kazi, pata uzangu niletee mapema. Tumeelewana.
Bibi Mela. Oa Chioma. Ah. Hapo wenyewe bora hata tumekutana. Inaweza ukaamini hapa kichupa kimejaa. Kwa vipi tuingie loji hapo nini? Dakika 0.
Jamani, si unaona mimi naenda shule?
Ah, shule si unaenda kila siku mamtu. Na wenyewe usiende kwa sababu yangu, sawa? Kwa vipi tuingie dakika 0 tu.
Ila Mela, asubuhi yote hii.
Ah, Mela unanipinga au?
Ah, mimi sikupingi, sema mambo mengine unazingua.
Basi jiachie.
Acha nikambless ba mtu au vipi?
Ah, basi ngoja mimi niende zangu kaka zangu na mjusi maskani.
Poa.
Ondoke basi.
Angel. Leo umenipa vitu adimu, yani umenikosha. Umejua unipatia hapa nipo mwepesi.
Kumbe ndo kazi unaifanyaga tukiwa tupo, si ndio? Paka akitoka fanya utawala eh? Sasa sikia. Kuna mawili. Upoteze kazi, utufuate tutakachokuambia.
Bora nifate mnachotaka. Msimwambie yangu jamani, nitakosa kibarua mimi. Muombe huyu, msimwambie yangu, mimi niko tayari kufanya mnachotaka.
Kwanza, kwa hiyo sisi tukienda shule, anko akienda kazini, unaingiza vishauri vyako ndani.
Habari ndio hiyo. Inuka. Sasa sikia. Tutakachokuambia ndio ufuate.
Celine, unaikumbuka ile michezo ya shule ile?
Naikumbuka.
Ile? Stand up, sit down. Stand up, sit down. Jump, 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 stand up, sit down.
Jump, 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 stand up, sit down. Inuka.
Ile mchezo ambao tukichezaga ule. Ule? Kuna dada mkuya, Kuna kaka mkuya.
Sokoya. Sokoya.
Kuna kaka mkuya.
Sokoya.
Kaka ingia.
Ingia.
Kaka ingia.
Ingia.
Shika kichwa.
Kichwa.
Shika mabega.
Mabega.
Shika kiuno.
Kiuno. Anza katika, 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 katika.
Anza katika, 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 katika. Ah, ana kiuno kilaini huyo.
Umeona eh?
Sasa sikieni. Kwa hiyo hamsemi kwa anko.
Hatusema. Ila tu ufuate masharti yetu kuanzia sasa. Ukiona tunatoka, shh. Ukiona kuna watu wanaingia tofauti na humu ndani, shh. La sivyo tunamwambia anko. Unataka tumwambie anko?
Msiseme kwa anko kwa sababu mimi nimefanya mnachokitaka. Unajua bana, hii kazi hapa mjini sina sehemu nyingine kukimbilia. Mkisema kwa anko amenifukuza mimi naenda wapi? Kwa hiyo jamani, tulindiane siri zetu.
Na kingine, ukiniona pale, tuona hapo. Nikikuita unabweka.
Oh, oh.
Babu mbona anazingua?
Unabwekaje hivyo? Bweka kama mwanaume.
Shi.
Wow, wow, wow.
Basi basi, maana watishadi wenyewe. Sasa sikia. Kuanzia sasa tutakachokuambia ufuate, kwa maana ya masharti yetu. Ukituona tunatoka,
Hamna noma.
ukiona tunaingia humo ndani,
Si hamsemi kwa anko?
hatusemi.
Fresh.
Ukijifanya wewe una kibarua.
Tunalindiana siri, si ndio?
Habari ndio hiyo.
Oya, tunalindiana siri hapa. Kibarua kistoto nasi na wenyewe tunaishi vizuri.
Tulia babu, mbona papala?
Poa madam.
Unatafuta nini wewe mwanaume? Eh? Kwa hiyo na maana umefanya mara yako huko nje umeona haitoshi. Umeamua kuniletea humu ndani, si ndivyo?
Kwani shida nini Chimami?
Hii ni nini? Hiyo ni nini nakuuliza?
Hii ni bikini.
Bikini eh? Imepita nini kwenye suruali yako? Na kuuliza imepita nini kwenye suruali yako hiyo bikini?
Nimekuchukulia kama zawadi.
Kwa mimi siku hizi navaa vitu ambavyo vishavaliwa, si ndivyo? Si imevaliwa inaonekana kabisa.
Hii ni ya mtumba. Chimami?
Suppose siku hizi umeanza malaya, si ndivyo? Umeanza malaya. Sawa, nashukuru.
Nisikilize Chimami. Nisikilize basi.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, za huko.
Za huko sio nzuri mama. Yaani mama, mimi ndoa yangu ina matatizo sana kwa sasa. Mwenzangu amebadilika sana. Yaani kabadilika sana mama. Yaani vituko tu mule ndani. Kwa mimi nimekuja hapa nataka nikae siku mbili tatu halafu nitarudi.
Kwanza mimi nasema asante na pia nashukuru kutoka kwako nyumbani kwako kuja kwangu mimi. Nikwambie kitu. Rafiki wa kwanza ni mama. Sawa. Na hivyo unavyosema eti ukae siku mbili, siku tatu bila ruksa ya mume wako, cha kwanza unatambua kuwa umeolewa? Wewe si mwanandoa? Si umeolewa wewe? Utakaje kwangu ndani ya siku mbili au siku tatu bila ridhaa ya mume wako? Haiwezekaniki, yani ukae ndani ya siku mbili, siku tatu, siku nne ukae hapa hapa, hicho kitu hakiwezekaniki. Sawa?
Lakini mama,
Lakini nini?
mimi kule ninapata shida sana. Yaani napata shida kwa sababu mimi mwenzangu kabadilika. Yaani nyumba haina hata amani mama. Ila nitapata ushauri wako.
Sawa mwanangu, asante kwa kunielewa mamangu. Sawa? Ndoa ndivyo ilivyo, ndoa uvumilivu, na huo ndio ukubwa mamangu. Sawa?
Sawa mama.
Ila sasa ndio kama hivyo nilivyokuambia, uwezo ukakaa ndani ya siku tatu, siku nne, siku tano hapa wa nini, hapana. Nitakuliwaza liwaza, ikishafika jioni saa moja moja utakuwa umekwenda nyumbani kwako. Sawa mamangu?
Sawa mama.
Haya. Ila sasa ndio kama hivyo tufanye mpango wa chai. Pale kwa Masadi kuna zile sambusa na vile kwa mama kwa nani pale kuna vitumbua. Si utataka vitumbua, si sambusa kwa mama Saidi sijui.
Nachukua vitumbua.
Haya, mimi naomba kanichukulie kibakuli, kanichukulie nini sambusa. Antilie na pilipili nyingi.
Sema ni mimi, mimi washiki.
Shika basi, vuta na kidogo. Oya, vipi mwanangu mjusi? Mbona kinyonge hivyo?
Moyo mshangaa ba mtu wangu sio kawaida yake.
Afu hatujakuzoea hivyo unajua shehe.
Au sio?
Wewe bali.
Kama mtu nikiwasha au sio?
Wewe washa tu.
Oya, Ibilisi alinipanda sana nikifanye nini? Nilijikuta najitetea sababu na kitu kiunoni, ila pande sio kama nauza mimi mwenyewe nauziwa, ile kesi ya robali afande nimesingiziwa. Nini? Afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba. Ndiyo maana mimi nauza afande, afande legeze kamba ili niweze kukupanga afande, yote sababu ya mchumba. Ndiyo maana mimi naiba afande.
Kama unapata steam hivi.
Oya, mbona kama vile hivyo tena? Oya Mela, mbona hivyo tena Chioma?
Sema nini Mela? Time ya anko hii.
Oya mjusi, atukata steam huyo mwanangu.
Chimami. Shida nini?
Ah, ila ni sawa jamani. Huu muda wangu kurudi.
Oya mjusi, mnazingua wanangu.
Sema nini? Ikiwezekana tutaonana maskani.
Oh, 105.
Kosi kilichosaulika.
Kosi
105.
kilichosaulika.
Baridi.
Ba mtu, tutasomana maskani au vipi?
Oya, mimi bora jikatae.
Ila hapo ukisoma vinaingia.
Vinaingia mwanangu, sema sinini kuzuga tu, uelewi. Kama kuingia vinaingia.
Shikamoo anko.
Shikamoo.
Maraba. Mbona kama anahisi harufu ya bangi?